Ya Benson Swebe, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kyela. Tuko Mbeya, sio kwamba hatuna kazi za kufanya. Tumekuja kwa sababu tumepotelewa na ndugu yetu, kipenzi chetu ambaye hatujui aliko. Lakini nataka niwaambie waandishi wa habari mchana huu kwamba Mdude sio jambazi. Mdude sio mwizi. Mdude hana madeni. Kwa maana hiyo kama wanasema Mdude atakuwa amepigwa na watu wa kawaida, mimi kama mwenyekiti wa jimbo nakataa, sikubaliani nao, ni waongo. Mdude amechukuliwa na askari polisi. Mdude amechukuliwa na ofisi ya mkuu ya nini ya RCO wa mkoa. Kwa maana hiyo tunamuomba RCO kwa unyenyekevu. Tunajua yeye ni Mchaga Mnyakyusa, amezaliwa na mama wa Kinyakyusa, yuko kwenye mkoa wa Mbeya, ambaye mama yake anajua uchungu kama mama yake Mdude alivyopata uchungu. Tunaomba watuletee Mdude akiwa salama. Hatutaki kuleta Mdude wamuuguze vyovyote walivyomfanya. Tumeona damu zimetisha, tumeona kila kitu. Tunajua kabisa kuna askari wapenda haki na wenye hofu ya Mungu ambao wanajua kwa nini Mdude amefanyiwa vile. Na kama leo tunamwambia RCO Shabani ndo alienda kumtafuta Mdude na kutaka kujua alipo, alafu leo RCO anaenda katibu wa kanda anasema eti hamfahamu Shabani. Ni kutuchezea akili na kujua Tanzania ni wajinga, hatuwezi kufikiria. Sasa tunasema RPC, RCO, we Shabani, sijui uwe nani, Dennis ambao mnajiita sijui mwanajeshi, tumeona mitandaoni na watu wamewarusha, Faki sijui nani wamearusha picha zenu tunazo. Mimi napata hofu na moyo unaniuma kwa sababu watu wote nawataja nawafahamu, ni rafiki zangu, tunakula nao, tunacheka nao na ninawafahamu. Maana yake hata mimi wataniteka, hata mimi wataniua, watanitupa kwenye makorongo. Kwa maana hiyo ninasema kwa uchungu mkubwa, Faki nakufahamu, Dennis nakufahamu, Shabani nakufahamu, na ndio mlikuja kutukamata sisi usiku boda. Na niliwauliza tukiwa kwa RCO kwamba hii kamata kamata sasa kama mnatumwa, si mtuambie tumekosa nini, hamkutuambia tumekosa nini. Baadaye hamkuwa na kesi ya kutushtaki. Mpaka leo mmetuacha huru, tupo tunaishi. Nasema hivi, kama kesho mnakuja nyumbani kwangu, mnakujua, mnakoishi mnakujua, mnakolima mnakujua, mnakofanyia biashara mnakujua, njooni mnichukue, niueni kama mlivyomuua Mdude. Maana hatuna uhakika. Tuna 50-50, mzima au amekufa. Lakini Mdude hadaiwi, hajawahi kuiba cha mtu, hajawahi kulala na mwanamke wa mtu, tuna historia naye, ni mtu mpenda haki. Siasa ndio inaenda kumuua Mdude na kumpeleka huko mlikompeleka. Tunamtaka Mdude akiwa hai, tunamtaka Mdude akiwa na viungo vyote, tunamtaka Mdude kama Mtanzania mwingine. Watu wanapiga kelele leo, nimeshangaa wabunge wa Tanzania eti wanasema wasituingilie watu wa Ulaya, kwanza wanamiliki mashoga. Mashoga na Mdude vinahusiana. Mashoga ni mashoga. Sisi tunamtaka Mdude ambaye ni ndugu yetu, ni damu yetu, ni Mtanzania. Lakini leo anauawa kwa sababu ya siasa. Leo anaumizwa kwa sababu ya siasa. Kama wanataka sasa wafute vyama vyote, wabaki CCM tu ili wasiendelee kuua watu. Hatuwezi tukasema tunapambana, tunapigania haki, tunaiongelea siasa ambayo inakwenda kutuua. Kama ndio hivyo, mimi niache mwenyekiti na mwenyekiti wa kanda aondoke, makamu mwenyekiti, katibu na wajumbe wote waondoke, ili utuambie tu kwamba wamefuta vyama vya siasa, imebaki CCM. Lakini kama wameruhusu siasa, watu wache tuendelee kuongea, tuwakosoe, tuwafundishe, kwa sababu wanatumia vitu vyetu vingi sana. Chadema tukisema ndio wanavyovifuata, hawana maarifa, hawana pointi, hawana siasa. Siasa yao ni ubabe na kutuua. Sasa mimi nasema leo, hao akina Shabani tunaishi nao, wamejenga hapa hapa Mbeya, wana watoto wao, wana wake zao. Na sisi wana Chadema tumeshatuma taarifa kwamba tunamtaka Mdude. Kitakachoendelea watakijua wenyewe. Tuko tayari, kwa sababu hata Biblia ilisema wakikupiga kofi la kushoto, wakikupiga la pili, hawakusema la tatu fanyeje. Tutajitetea, tutaenda kupambana, tutahakikisha Mdude ameonekana. Mbeya hatuondoki, tuko kwenye ofisi zetu za kanda, wana wengine wanakuja, na tunaendelea kuambia wanachadema. Wanachadema tusio wanyonge kila siku.
Wanachadema tusio tunalialia kila siku, tunafungwa, tunakamata. Njoeni ofisi za kanda tuje tupambane mpaka Mdude anapatikana. Unayebaki nyumbani uko salama gani? Unaogopa nini? Kwa sababu watu wanasema eti nikionekana nitatekwa. Kwani kuna mtu yuko salama? Ukisema utatekwa, usiposema utatekwa. Ni bora tukasema ili tukitekwa useme nilisema, nilimsema RCO, nilimsema RPC, nilimsema mtekaji Shabani, ili hata nikitekwa nitekwe sawa sawa. Sasa kama hujasema na unatekwa utakuwa umetekwa nini? Kwa niwaombe wanachadema wote, majimbo yote, yani tukutane tu mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, alafu tujae hapa kanda tuone kama watatuletea Mdude. Tunatakiwa wakati mwingine, mimi nasema kuanzia leo niko tayari kwa chochote ambacho polisi mtaamua kufanya, kwa sababu sasa hivi siasa tunafanya polisi na Chadema. CCM wamekaa pembeni wanapumzika. Kwa kuwa CCM ni ya polisi, ni siasa ni ya polisi na Chadema, tunawakaribisha kwenye Chadema na tuwajue kadi zenu ni kadi namba ngapi, kwa sababu mmeamua kufanya siasa. Mimi ya kwangu ni hayo, nina hasira. Nina hasira na polisi. Nina hasira na polisi. Wameshatulaza ndani bila sababu mara nyingi nyingi tu. Wanakuja hapa ofisini wanatuchukua kama ndezi. Ipo siku 40 zao zitakamilika. Mimi niwatakie mchana mwema, lakini tunamtaka Mdude. Watuletee Mdude. Asanteni sana.